Chama is one of the best midfielders we've ever had in the country.
Mngetamani kuwa naye
Wakati wote.
na mpo tayari kufungua mawasiliano naye?
Why not?
Wana Yanga wategemee?
Why not? Yanga sasa hivi mchezaji ndo anahitaji timu. Sio ile ya kubembeleza ya kwamba sasa yani Yanga ndio hiyo inamhitaji mchezaji. Sasa hivi wachezaji ndio wanahitaji Yanga.
Bila shaka umekutana na klipu hii ambayo wameenda live katika Instagram, Ally Kamwe pamoja na Engineer Hersi Said. Hii ni klipu ambayo imesambaa sana na imepostiwa mahali tofauti tofauti, na hii mimi nataka niifafanue kama ifuatavyo. Sitakuonyesha video yenyewe, lakini sikia sauti hizi. Watu wengi walikuwa na pressure huko kwenye mitandao juu ya kile ambacho kinamhusu Kibu Dennis kuondoka katika klabu ya Simba kutokana na ofa ambazo amezipata. Sikia sauti ya Ally Kamwe wakati akimtaka Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, azungumze kitu kuhusiana na usajili, na Engineer Hersi akajibu hivi. Sikiliza hapa.
Ah. Ah. Mtu anasema huyo sio engineer, huyo sasa hivi ni profesa. Eh bwana, tumtambulishe leo leo au tusubiri kwanza? Maana mimi nina hamu, watu wanavyohangaika wao, mtu kapotea.
Kitu hapa.
Eh?
Kuna jana nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akawa ananipa wazo la jinsi gani unaweza kumintroduce mchezaji mpya ambaye mchezaji atakuwa ni kwa ajili ya msimu ujao, sio msimu huu.
Eh. Eh. Msimu ujao eh.
I say it's a brilliant idea.
Eh.
Brilliant.
Wazo lake lilikuwaje?
Wazo lake lilikuwa kuna jengo
Eh.
saba na jengo kubwa, moja katika majengo makubwa hapa mjini.
Eh. Ndio.
Sasa sisi tutachukua jengo opposite yake. Elewa.
Eh.
Halafu kutakuwa kuna ile sign kubwa yenye muonekano wa huyo mchezaji.
Eh. Ndio.
Sisi tutakwenda kukodisha jengo opposite ya hilo jengo. Halafu hilo jengo sasa ambalo tutakuwa tumelikodisha, tuta brand hilo jengo muonekano wa huyo mtu.
Eh.
Umemsikia Engineer Hersi Said anasema kwamba kuna mchezaji watakapomtambulisha wanataka wakodi jengo waweke mabango. Unajua ni mchezaji gani? Kwanza subiri hapo, nizungushia hicho. Simba ipo katika kipindi ambacho inafanya mazungumzo na wachezaji wake kuwaongeza mikataba, na hivi karibuni limezungumzwa jina la Kibu Dennis kuleta mvutano kuhusiana na kusaini mkataba wake mpya. Aliandika Jemedari Saidi katika mtandao wa Instagram na alizungumza pia kwenye kipindi chao cha Sports HQ EFM akisema kwamba Kibu Dennis amekuwa akitafutwa, akiitwa asaini mkataba mpya, anatoa visingizio vingi sana. Lakini zipo taarifa kwamba Kibu Dennis amepata ofa yenye fedha nyingi sana. Moja kati ya visingizio ambavyo amekuwa akivitoa Kibu Dennis ni kuhusiana na mpaka kaka yake aje kutoka Kigoma awepo pale wasaini naye, lakini amekuwa akiwakwepa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa na kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza Jemedari Saidi. Lakini nataka nikuambie kitu. Kuna posti ambayo ameiposti Haji Manara. Hii ikaleta maneno mengi kwamba huenda Kibu akatimkia katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Kisaikolojia, ukiangalia ni kama Young Africans wanatikisa, wanataka kutengeneza maswali mengi vichwani mwa wadau wa soka kuhusiana na Kibu Dennis, alafu gumzo liwe ni wao zaidi kuteka ile adhira katika mitandao na kuendelea kuwa gumzo. Kwa mfano alichokizungumza Haji Manara amesema huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anayesogelea nchini katika washambuliaji loko wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Ni ball hasa, ana nguvu na maarifa, kisha spirit yake ndani ya pitch ni balaa. Ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa na ilipoteza mwelekeo wake. Akaendelea kusema Haji Manara kwamba Kibu akipata timu imara Kisha akazungukwa na mafundi uwanjani. Ni hadithi tamu mno kumwona akicheza na ana ofa vitu vingi ambavyo striker wetu hawana. Kibu Denga ni mtu wa maana kabisa. Au wananchi mnasemaje? Nakosea? Akaacha na swali hapo. Hii ni posti ya Haji Manara akitumia picha hii ya Kibu Dennis. Lakini ukiangalia katika mitandao ya kijamii bado kuna ibuka maswali mengi kwamba nini kinaendelea kumhusu Kibu Dennis, na kuletea kile ambacho ameposti mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Azam FC Thabit Zakaria ama Zaka za Kazi. Yeye ameposti tu Kiba, Kibe, Kibi, Kibo, Kibu. Alafu akaendelea Kita, Kite, Kiti, Kito, Kitu. Lakini ukiangalia hizi posti zinapishana masaa machache. Kwa mfano hii ya Zaka ni masaa 10 tu yaliyopita. Alafu tukija kuangalia ile ya Haji Manara imepostiwa ni masaa takriban 12 yaliyopita. Unaona kama ni posti ambazo zimepishana masaa mawili. Sasa kinachokuja kuibuka hapa ni kwamba Kibu Dennis hajasaini mkataba na klabu ya Simba, lakini pia hajasaini mkataba na klabu yoyote mpaka hivi sasa. Lakini kilichopo bado anafanya mazungumzo na moja kati ya hivi vilabu ambavyo umeona watu hawa wawili kutoka pande hizo wameposti hizi posti. Wameposti kuhusiana na Kibu kwa upande wa Yanga kutoka kwa Haji Manara, lakini kuhusiana na Kibu kwa upande wa Azam kutoka kwa Thabiti Zakaria ama Zaka za Kazi. Sasa nataka nikuambie kitu. Mambo ya usajili huwa yanafanyika kiushindani pia, lakini yamekaa kibiashara sana. Hapa mchezaji ndipo anapopanda thamani. Lakini kilichopo hivi sasa, Simba wanachanganyikiwa kwa sababu mpaka hivi sasa mchezaji hajasaini mkataba na mchezaji tayari amekwisha trend kwamba amepata ofa nyingi. Alipata ofa kutoka nje ya nchi, kapata ofa pia kutoka moja ya klabu hapa Dar es Salaam. Kilichopo ni Young Africans na Azam ndio wapo wanachuana nani amchukue Kibu Dennis. Turejelee katika klipu ya Engineer Hersi Said. Kwa hivyo hii ya Kibu Dennis nimekuachia hapo mtihani, lakini hii ofa ya mkataba wenye mshahara wa shilingi milioni 12 na kurejesha tena katika uhalisia ni kwamba kwa Young Africans sidhani kama hii ni ofa ambayo wanaitoa wao, lakini Azam FC ndio wameweka ofa hiyo mezani. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini ndo kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa Kibu Dennis ukamwona akicheza Azam FC msimu ujao ama Young Africans. Nimejaribu kumpigia meneja wa mchezaji huyu, lakini kwa bahati mbaya simu yake imekuwa haipatikani na ana namba ya nje ya nchi. Nimepiga sana lakini kwa bahati mbaya imekuwa haipatikani, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo hivi sasa ninazo. Lakini tukija kwa upande wa Young Africans, kuna hiyo clip nimekuonyesha Engineer Hersi Said hapo alivyozungumza. Amesema kwamba kuna mchezaji walikuwa wanafikiria namna ya kumtambulisha, atambulishweje. Young Africans kwa sasa wapo kwenye kipindi ambacho kuna taarifa ile ya FIFA wamefungiwa kusajili, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo nimepenyezewa ni kwamba lile swala linaenda kuisha na watasajili. Sasa katika vitu ambavyo wamepania kuvifanya ni kutikisa jiji la Dar es Salaam, na katika kutikisa jiji la Dar es Salaam ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Chama mkataba wake unaelekea ukingoni katika klabu ya Simba, na hivi sasa tunasema ni mchezaji ambaye yuko huru kuzungumza na timu yoyote, kwa sababu kwa wachezaji mikataba yao ni tofauti. Mchezaji mkataba wake ukifika tu miezi 6 ikiwa imesalia kukamilika kwa mkataba, anakuwa ni ruksa kuzungumza na timu yoyote ile. Sasa ngoja nikurejeshe Katika ile clip ambapo amezungumzia kuhusiana na mchezaji huyo namna ambavyo atamtambulisha. Jina la huyo mchezaji na kupa ni Clatous Chota Chama. Unakumbuka hivi karibuni ama miaka michache iliyopita Engineer Hersi aliweka hadharani msimamo wake kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania. Na akaulizwa, alikuwa ni anahojiwa na East Africa TV, akasema kabisa kwamba aliulizwa kama angetamani kumsajili, akasema ni kweli yeye binafsi angetamani mchezaji huyo akawa chini ya klabu ya Young Africans. Hii hapa isikie.
Chama is one of the best midfielders we've ever had in the country.
Mngetamani kuwa naye?
Wakati wote.
Na mpo tayari kufungua mawasiliano naye?
Why not?
Wana Yanga wategemee?
Why not? Yanga sasa hivi mchezaji ndo anahitaji timu. Sio ile ya kubembeleza ya kwamba sasa yani Yanga ndio hiyo inamhitaji mchezaji. Sasa hivi wachezaji ndio wanahitaji Yanga. Kwa level tuliofikia wachezaji ndio wanahitaji Yanga zaidi kuliko, na haya ni mabadiliko yamefanyika, sio hajaja tu kirahisi rahisi. Jitihada kubwa imefanyika kuhakikisha kwanza watu wanapewa stahiki zao, lakini pia quality ya maisha ya wachezaji watakaokuwa Yanga itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo wanahadithiana, huyu atamhadithia mwenzake. Zamani si walikuwa watu wanakimbia, kuna wengine walivunja mkataba wakaondoka, kuna mwingine haji kwenye mechi anazima simu. Sasa hivi usipopatikana mazoezini siku moja, mtu akiichukua nafasi yako hutaipata tena. Si, mmeona juzi, si ndivyo? Yaani mchezaji anafunga goli analia badala ya kushangilia. Very emotional, si ndivyo?
Sasa kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Young Africans mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa Clatous Chota Chama.
Subscribe, bonyeza kengele, share, Khamsa TV. We are the best.